Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huku idadi ya vifo ikizidi kuongezeka duniani, Tanzania yatangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa korona. Tutatazama changamoto wanazopata wahudumu wa afya duniani kote ambao wanazidiwa na wimbi la mlipuko wa korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la korona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Tanzania imetangaza na kuthibitisha kifo cha kwanza cha mgonjwa wa korona. Mgonjwa huyo amefariki dunia katika kituo cha matibabu cha wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Dar es Salaam. Tutazungumza na mwandishi wetu wa Tanzania, lakini kwanza tutazame hali ilivyo katika maeneo mengine. Nchini Somalia, serikali imeagiza kufungwa kwa maeneo ya mafunzo ya kidini ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Serikali imesema madrasa, misikiti na maeneo mengine yatafungwa kwa wiki mbili. Pia imepiga marufuku watu kuogelea katika pwani ya Lido. Uganda, Rais Yoweri Museveni ametangaza maelekezo zaidi. Amepiga marufuku matumizi ya usafiri wa binafsi kwa kipindi cha wiki mbili. Ikiwa mgonjwa yeyote atapatwa na dharura, atalazimika kupata ruhusa kutoka kwa maafisa wa ngazi ya juu wa wilaya ili kupata matibabu hospitalini. Wachuuzi pia watatakiwa kuishi karibu na sokoni na hawatoruhusiwa kurejea makwao. Uganda ina watu 33 ambao wana virusi vya korona. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa watu 98 wameambukizwa, ikiwemo mtu mmoja kutoka eneo la Kivu ya Kaskazini ambalo lilikuwa kitovu cha ugonjwa wa Ebola. Hata hivyo, agizo la kusitishwa kwa shughuli zote katika mji mkuu wa Kinshasa halijaanza baada ya mamlaka kuahirisha hatua hiyo iliyotakiwa kuanza siku ya Jumamosi. Mamlaka imesema wamelazimika kufanya hivyo kwa sababu bei za bidhaa muhimu na chakula zilipanda maradufu na hivyo kuhatarisha hali ya usalama. Na mtungane sasa na mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam kuzungumza zaidi. Na tukianzia hapo Tanzania, tunasikia kwamba mtu mmoja tumetangaza amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Lakini vile vile hii leo spika wa bunge la Tanzania ameendesha shughuli na kusema Tanzania haitoiga nchi nyingine katika kukabiliana na corona. Alikuwa anamaanisha nini hapo?
Huu ndio mtihani ambao nchi nyingi wanazo hivi sasa, kuweka katika mizani kile ambacho kinaaminika kitaalam kwamba kinasaidia katika kupunguza maambukizi, lakini uhalisia pia ulioko eneo husika. Na ninachomaanisha spika hapa ni kwamba wakati wataalamu wanasisitiza na imethibitika kwamba kutokuwa na mikusanyiko ya watu wengi kunapunguza, lakini shughuli zingine za kiserikali, kwa mfano kama hivi hii leo bunge la bajeti lilikuwa linaanza. Kwa hivyo ni ule ugumu sasa wa kusema tunafanyaje hivi, lakini ambacho wamekifanya hapa Tanzania ni kwamba wamepunguza kwa mfano idadi ya watu ambao wabunge ambao wataingia katika ukumbi wa bunge, na wengine wameambiwa kwamba watafuatilia kwa namna zingine na vitu kama hivyo, na masaa ya kufanya kazi ya kujadili yatakuwa ni machache. Kwa hivyo katika hali ya kupunguza mikusanyiko, lakini pia wanatafuta namna ambayo shughuli zingine za muhimu za kiserikali zitaendelea.
Na Sami, watu wanaambiwa waepuke mikusanyiko, lakini kuna taarifa kuwa baadhi ya watu bado wanahudhuria kwa wingi katika shughuli mbalimbali na misiba.
Well, kiujumla Salimu, watu wameitikia vyema sana kuhusiana na hichi kitu. Kwa mfano hivi sasa unafahamu jinsi gani ambavyo usafiri wa umma hasa daladala hapa Dar es Salaam zinakuwa na watu wengi. Hivi sasa Dar es Salaam daladala nyingi wasafiri wakiona kwamba imejaa wanaruhusu inapita. Haipo tena kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani, watu wanajaa na kusukumana na vitu kama hivi hapo. Watu wengi wana mwamko saizi, wakishaona tu kwamba imefika katika hali ambayo wanaona si salama kwao, basi wanaruhusu daladala lipite. Lakini hichi ambacho tunakiona hivi sasa, hichi ambacho dunia nzima inapitia ni kitu kipya. Kwa hivyo vitu au mila na desturi ambazo watu wengi wamezoea kwa kawaida, vitu kama vile kuhudhuria misiba, kufarijiana, kuhudhuria sherehe kama vile harusi na vitu kama hivyo, vitachukua muda kwa watu hasa kuvipokea kulingana na mazingira yaliyopo.
Naam.
Lakini kwa ujumla hata misiba nimesikia kwa mfano watu wanazuia watu wengi kukusanyika kwa wakati mmoja.
Na Tanzania imetangaza kifo cha kwanza hii leo, lakini idadi kwa sasa Tanzania ikoje na mikakati ni ipi ya serikali?
Mpaka sasa idadi sasa, kwa sababu mmoja amekwisha kufariki tayari, maana yake ni kwamba kwa ujumla tayari wamebaki watu 18 ambao wamethibitika. Mmoja tunafahamu kwamba alipona, yule ambaye alitangazwa kuwa wa kwanza. Na mikakati mingine serikali imeendelea kutangaza, kwa mfano kama vyumba ambavyo maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kushughulika na wale wote ambao wanapimwa na kukutwa na maambukizi wanawekwa. Kwa mfano kama huyu ambaye amepatikana hospitali ya pale Mloganzila ni moja kati ya sehemu ambazo serikali imeziandaa. Lakini jitihada zingine zinaendelea kama kawaida, elimu, kusisitiza watu kunawa mikono, kutokukusanyika, kutokugusa uso mara kwa mara na vitu kama hivyo, vyenyewe bado vinaendelea kama kawaida.
Naam. Sammy Awami, shukran sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Naam, ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona, baadhi ya nchi zimeamua kusitisha shughuli na kuweka marufuku ya kutotoka nje. Polisi na wanajeshi wametakiwa kusimamia hatua hiyo. Mojawapo ya nchi ambazo shughuli zimesitishwa ni Afrika Kusini. Kuna watu zaidi ya 1300 wenye maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, na huku ikiwa leo ni siku ya tano katika siku 21 ambazo zimetangazwa kwa agizo la kutotoka nje, kumekuwa na taarifa za maafisa wa usalama kutumia nguvu kupita kiasi. Afisa wa polisi na mlinzi mmoja wamefikishwa mahakamani hii leo wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji. Nchini Kenya hili pia limeshuhudiwa, huku idara ya polisi ikisema kuwa wanachunguza kifo cha kijana mwenye umri wa miaka 13 kilichotokea siku ya Jumatatu. Kuzungumzia kwa undani swala hili sasa tuungane na mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa mjini Nairobi. Fadi, tumeambiwa polisi wanachunguza kifo cha kijana huyu wa miaka 13. Polisi wanasema wamefikia wapi mpaka sasa?
Ilivyo sasa ni amri ilitolewa leo, maanake ni kisa ambacho kilifanyika hapo jana. Kijana alikuwa akicheza kwa nyumbani, kisha polisi katika eneo la Kiamaiko iliyo karibu na Mathare na Huruma na kufyatulia risasi, na kwa mujibu wa Inspector Jenerali wa polisi ni kwamba risasi ilimpiga tumboni kimakosa, lakini sasa ametoa amri kwamba uchunguzi ufanyike, wale polisi ambao walikuwa wakishika doria eneo hilo wakauliza maswali, na pia bunduki zote ambazo zilikuwa zinatumika katika eneo hilo wakati wa kisa hilo zifanyiwe uchunguzi ili kujulikana wazi ni nani ambaye alifyatua risasi hiyo. Naye pia mkuu wa mashtaka nchini Kenya pia amesema kwamba anasubiri faili hiyo ili aweze kuanzisha hatua za kisheria.
Kufuatia tukio hilo, polisi wametangaza pengine utaratibu wowote kwa jinsi ya kukabiliana na wananchi na kujibu labda pengine tuhuma za polisi kutumia nguvu kupita kiasi?
Tangu tuhuma hizi zianze, wengi wanaona ni kama hapa nchini Kenya polisi na pia serikali hawajakuwa na mjuto mkubwa, ndio sababu labda maafisa askari wanaendelea kufanya yale wanayofanya. Maanake siku ya Ijumaa walifyatua vitoa machozi na kuwapiga watu. Hata kuna kisa ambapo kuna mmoja ambaye anasemekana alikufa siku ya Jumamosi eneo la Mombasa kwa sababu ya kupigwa na polisi. Lakini msemaji wa polisi alipohojiwa alisema kwamba kuna baadhi ya maafisa ambao wamefanya visivyo, lakini akaona kuwaelekezea lawama wale wa Kenya ambao hawajafika nyumbani kufikia saa 1. Pia waziri wa afya aliambia polisi wawe watu wa kuwa na utu wakati wanapoambia watu waingie ndani. Na hii leo pia katika mtandao wa Twitter, Inspector General polisi aliwapa pole wale watu ambao walihusika wamefiwa, lakini sana sana ni kama Wakenya wanaona ni kama polisi wako na wamepewa ruhusa ya kuchapa watu tu, manake kuna wale ambao kufikia sasa wamefikishwa mahakamani, na sheria inasema ikiwa utakuwa umevunja hiyo sheria ni kufikishwa mahakamani, kisha adhabu ni kufungwa jela ama kutoa faini. Lakini ilivyo sasa adhabu ni viboko, na sasa kidogo tunaona kwamba tayari kuna madai ya vifo.
Ferdinand Omondi, shukran sana kuzungumza nasi na wewe moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya, mji mkuu wa Kenya. Huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona ikiendelea kuongezeka, mataifa kote duniani yanajitahidi kupambana kwa kuchukua hatua kali na kwingine shughuli nyingi zikisimamishwa kabisa. Hapa Uingereza watu zaidi ya 1700 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Hii ni idadi kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kuzuka kwa ugonjwa huu katika taifa hili. Naam, kuna zaidi ya maambukizi 800,000 ya COVID-19 duniani kote. Karibu watu 165,000 wameambukizwa nchini Marekani. Vifo nchini humo sasa ni zaidi ya 3,000. Rais Donald Trump anasema siku 30 zijazo huenda zikawa muhimu sana ingawa ameyasifu makampuni ya Marekani kwa juhudi zao za kutengeneza vifaa maalum vinavyohitajika sana kama vile barakoa na vifaa vya kusaidia kupumua. Hispania imepata pigo kubwa zaidi sasa kwa kushuhudia idadi ya wanaopoteza maisha kila siku zaidi ya vifo 849 katika muda wa saa 24. Lakini waziri wa mashauri ya nje amesema inaonekana kasi ya maambukizi mapya inaelekea kupungua. Maafisa nchini humo wanatumaini wanakaribia kilele cha maambukizi na baada ya hapo idadi ya maambukizi mapya na vifo inatazamiwa kupungua. Italia bado ndiyo yenye idadi kubwa zaidi ya vifo, karibu watu 12,000 waliofariki kutokana na virusi nchini Italia. Hatua kali za kusimamisha shughuli zote itaendelea hadi tarehe 12 mwezi Aprili. Italia leo imeomboleza kwa kukaa kimya kwa muda wa dakika moja kuwakumbuka waliopoteza maisha kutokana na korona na pia kutoa shukrani kwa madaktari, wauguzi na wote waliofanya kazi wakati wa kipindi cha dharura. Virusi hivi hatari vimesababisha hasara kubwa kifedha. Leo Benki ya Dunia imetangaza mtazamo wake wa kiuchumi kuhusiana na vipi mataifa ya Asia Mashariki yatamudu hali hii, na mtazamo huo ni wa kuogofya. Inaelezea virusi hivi ni tishio kwa utalii, biashara na uchumi wowote ambao unategemea bidhaa, na hilo ni jambo ambalo linaweza kuwafanya mamilioni ya watu kuishi katika ufukara. Hata mataifa tajiri itabidi kupambana kuhakikisha biashara na familia zinaweza kumudu maisha. Na kwa kukadiria hali mbaya zaidi na kisiwa umasikini huenda ukaongezeka kwa idadi ya watu milioni 11 duniani kote. Lakini Benki ya Dunia inaeleza kuwa ikiwa China imefanikiwa kuvidhibiti virusi, huenda ikafanikiwa kuimarika baadaye mwaka huu na huenda ikawezekana kuepuka mwelekeo huu wa kudorora. Na kuna dalili kwamba uchumi wa China tayari umeanza kujikwamua baada ya kujikokota kutokana na mlipuko huu. Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba sekta ya utengenezaji bidhaa imeimarika haraka mwezi Machi na kuendelea kustawi huku viwanda na biashara nyinginezo zikianza kazi tena. Habari hizo zimefanya mambo kuimarika kiasi katika masoko ya hisa barani Asia, lakini wadadisi wanaonya kwamba hali hii ya kujikwamua huenda ikawa ni ya muda mfupi tu. Virusi hivi pia vimeathiri sana mfumo wa afya ya umma, madaktari, wauguzi na wafanyakazi wote wa afya duniani. Naam, habari zaidi unaweza kuzipata katika tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili kupitia simu yako ya mkononi kufahamu yanayotokea katika sehemu mbalimbali duniani kuhusiana na swala hili la corona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Haya ni matangazo yanayoangazia corona. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanaangazia ugonjwa wa COVID-19. Mimi ni Salim Kikeke. Naam, huku ugonjwa wa COVID-19 ukizidi kutikisa dunia, wahudumu wa afya kote duniani wanazidiwa na kazi huku wakiendelea kukabiliana na virusi vya korona. Kulikuwa tayari na uhaba wa wauguzi milioni 6 duniani kote hata kabla ya janga hili. Baraza la Kimataifa la Wauguzi limeiambia BBC kuwa wanachama wake wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za kisaikolojia ambazo hawajawahi kushuhudia. Mamlaka nchini Hispania zinasema asilimia 13 ya waliokutwa na virusi ni wahudumu wa afya. Nchini Italia, idadi ya vifo kutokana na korona ni 61 kufikia sasa. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Wanawake na wanaume walio katika mstari wa mbele katika vita hivi vya dunia kote duniani wanaweka maisha yao hatarini ili kulinda yetu. China ilikuwa nchi ya kwanza kukabiliwa na nguvu kamili za COVID-19. Korea Kusini ilifuatia muda tu baadaye. Wahudumu wa afya wamekuwa wakitutumia video kutoka hospitali zao kote duniani.
Tunapowatibu wagonjwa wetu lazima tuvae mavazi ya kukinga mwili mzima, safu mbili za viatu, glavu, barakoa na miwani. Baada ya dakika 5 mwili wote umeloa jasho. Inakuwa vigumu kuwashughulikia wagonjwa.
Marekani ndiyo nchi ya hivi karibuni kukutwa na mlipuko huu. Wana idadi kubwa zaidi ya maambukizi kuliko eneo lingine lolote duniani. Ulaya imekuwa kitovu cha mlipuko kwa zaidi ya majuma mawili sasa. Mashariki mwa Ufaransa, jeshi limeweka vituo vya muda kwa wagonjwa mahututi. Huduma za afya za Italia zimezidiwa. Wagonjwa sasa wanalazwa katika hema kubwa.
Tuko vitani na adui ambaye humuoni kwa macho. Tunapigana kwa niaba ya kila mtu, huku tukijaribu kuhakikisha kuwa wenyewe hatujeruhiwi. Tunahisi kama sisi ndio kikosi tangulizi katika vita hivi.
Our efforts are not rewarded with a positive outcome sometimes.
Juhudi zetu wakati mwingine hazipati mazao mazuri.
Another issue is the interaction with the family member, the contact
Suala lingine ni kutangamana na ndugu zao.
Tunawasiliana tu kwa simu na wakati mwingi wanataka kujua hali ikoje. Hawawezi kuwaona ndugu zao na ni vigumu kueleza uchungu na masononeko tunasikia kwenye simu.
Pain and suffering we can perceive throughout.
Yote haya wakati dunia inakabiliwa na uhaba wa vifaa na nguo za kujikinga kwa wahudumu wa afya. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa ili kukabiliana vilivyo, dunia inahitaji barakoa milioni 89 na glavu milioni 76 kila mwezi. Hakuna anayeweza kutabiri kujua mlipuko huu utadumu kwa muda gani, lakini ni juhudi za wahudumu wa afya kote duniani ambazo sote tunategemea.
방호복을 입고 일하는 것은 정말 힘들고 어렵습니다.
Ni kazi inayochosha, lakini kila siku tuna matumaini ya watu kupona.
하지만 환자들이 쾌유를 바라는 마음 하나로 기꺼이 방호복을 입습니다.
Tukifuata nyayo za Florence Nightingale, tutatekeleza jukumu letu.
진정한 나이팅게일의 후예로서.
Ni taarifa iliyosimuliwa na Esther Kahumbi. Naam, ili kufahamu zaidi kuhusu juhudi za wauguzi na changamoto wanazopata wakati wakiwa katika kazi zao, tunaungana na mhariri wa BBC kitengo cha afya barani Afrika, Ann Mawathe akiwa Nairobi. Ann, wauguzi wanafanya kazi katika mazingira magumu, unakutana nao kila siku ukifanya shughuli zako, lakini tukiangazia Kenya, tumesikia kuwa tayari kuna muuguzi ambaye amekutwa na virusi hivi.
Naam, ni kweli, na hili ni suala ambalo limezua utata sana hasa katika sekta ya kiafya. Kuna maswali ambayo sasa yanaanza kuulizwa sasa kuhusu kujiandaa hasa kwa nchi hapa nchini Kenya, na ni kweli kuna chama cha maafisa wa huduma za afya hapa nchini wamethibitisha kwamba kuna huyu muuguzi ambaye amefariki, na hii sasa itaongezea wasiwasi uliopo kuhusu idadi ya wahudumu wa afya hapa nchini, pamoja na hisia kali kwamba kama inavyostahili kunapaswa kuwa na maandalizi tosha ya hawa wahudumu ili waweze kupigana na COVID-19 ipasavyo.
Na katika kuandaa vipindi vyako vya afya, Ann, unafikiri kuna vifaa vya kutosha kweli, nazungumzia bara zima hapa, si Kenya peke yake, vya kukabiliana na janga hili?
Kwa kweli hamna vifaa vya kutosha, na hili ni suala ambalo serikali inaelewa hasa hapa nchini Kenya, na imekuwa ikizungumzia kwa kina kusema kwamba imezungumza na kampuni hapa nchini ambazo zinaweza kuanza kutengeneza baadhi ya vifaa kama vile barakoa au masks ukitaka. Kuna pia mpango wa kutumia shule kama vituo vya afya ili kupunguza idadi ya watu ambao watahitaji matibabu ya baadhi ya maradhi ya COVID-19. Pia kuna mpango wa kuongeza vitanda vya wagonjwa mahututi, yani ICU hapa nchini Kenya kwa mfano. Mataifa mengine ndiyo unaona hatua za hapa na pale zikichukuliwa, lakini ukiangalia vizuri, ukitathmini zaidi jinsi Afrika inavyoshughulikia suala hili, unaona kwa kweli hawajajipanga, hawako tayari. Afrika haiko tayari kupambana na maradhi haya ya COVID-19. Hivi sasa tumekuwa tukisema COVID-19 ilichelewa kufika mataifa ya bara la Afrika, lakini wakati huo mataifa ya Afrika hayakuwa yakijipanga, na ndio sasa unaona mengi yanapopatika yanachukua hatua za hapa na pale ili kujaribu kuokoa hali niseme.
Wataalamu wameonya kuwa iwapo ugonjwa huu utaingia Afrika kisawasawa kama tunavyoona ulipo hapa Ulaya pamoja na Marekani, basi Afrika itaumia sana. Lakini kuna hatua nyingi sasa hivi ambazo zimechukuliwa za watu kutakiwa kusalia majumbani, sio? Unadhani itaigonga kwa nguvu sana?
Kwa sasa siwezi nikasema jinsi mataifa ya Afrika haswa yataathirika, lakini litapata pigo, Afrika itapata pigo mwanzo, kwa sababu sekta ya afya katika mataifa mengi barani Afrika haijaimarishwa. Hiyo ni kumaanisha kwamba hata kama una visa 5,000, bado sekta ya afya katika mataifa mbalimbali itaathirika sana. Pia hamna vifaa vya kutosha, wahudumu hawatoshi, bajeti hairidhishi. Na hili suala la bajeti ni suala ambalo limekuwa likizungumziwa miaka nenda miaka rudi. Sijui katika miaka yangu 14 ya uandishi nimekuwa tu nikiangazia masuala ya WHO kuzungumzia bajeti ya afya, mataifa kuweka kiwango fulani cha bajeti katika afya, lakini mataifa hayajakuwa yakizingatia. Na sasa unaona yamekutwa na hali kama hii, na ukiongezea upungufu wa wahudumu wa afya, ndio unaelewa vizuri changamoto zilizopo.
Naam. Lakini Ann, pia tukitizama sasa hivi Afrika inaona jinsi athari zinazotokea duniani kote. Unadhani wamepata muda pengine wa kuweza kujiandaa vizuri na hasa pengine kuandaa kisaikolojia wafanyakazi wa sekta ya afya?
Inadhihirika wazi kwa mfano hapa nchini Kenya kutokana na yale malalamishi ambayo tumesikia. Kwa mfano, chama cha maafisa wa huduma za afya hapa nchini kilitoa taarifa hii leo tu kulalamika kwamba wahudumu hawajapewa vitendea kazi kama inavyopaswa, na kuongezea kusema kuwa hawahusishwi ipasavyo katika mipango ya kupambana na maradhi haya. Kumbuka, hatari iliyopo sasa ni kuwa hao ndio walio kwenye mstari wa mbele, na hivyo hatari ya maambukizi ni kubwa kwao. Kuwa na haya malalamishi haisaidii hali.
Naam. Naam, asante sana Ann, muda umetupa mkono. Shukran sana Ann Mawathe huyo akizungumza nasi kutoka Nairobi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Naam, ni kifaa cha kusaidia kupumua ambacho kinaweza kuwasaidia wagonjwa walioambukizwa virusi vya korona kuepuka kujikuta katika chumba cha wagonjwa mahututi. Kimebuniwa kwa muda mchache tu. Kifaa hiki ambacho kimetengenezwa kwa ushirikiano wa timu ya magari ya mashindano ya langalanga ya Mercedes kinaiwezesha hewa ya oksijeni kufikishwa katika mapafu pasipo kifaa cha kufanya hivyo, yani ventilator. Alex Muridhi anatueleza zaidi.
Kifaa kidogo, lakini mchango wake huenda ukawa mkubwa. Kinafahamika kwa Kiingereza kama kifaa kinachoruhusu hewa kupenya wakati wote, Continuous Positive Airway Pressure au CPAP. Huisukuma hewa ya oxygen hadi katika mapafu na kuiacha wazi, na kuvuta pumzi huwa rahisi zaidi. Tayari vifaa hivi vinatumiwa na Huduma ya Taifa ya Afya nchini Uingereza, lakini ni haba. Kwa hiyo timu moja ilikiimarisha kifaa kimoja cha aina hii, na chini ya juma moja sasa kimeidhinishwa kutumiwa na matabibu.
Kwa kawaida kupatikana kwa kifaa cha matibabu ni jambo ambalo huchukua miaka, na katika hali hii tumefanya hayo kwa siku chache, kwa kuwaza ni vipi tutaweza kuvitumia vifaa vilivyokuwepo hapo awali, kuvifanyia marekebisho kiuhandisi na kwa kushirikiana na wenzetu viwandani kuvitengeneza kwa wingi.
Maonyesho ya kifaa hiki yalifanyika katika hospitali ya University College London, ambako kifaa hiki sasa kinatumiwa kuwatibu wagonjwa wa COVID-19.
Kwa dhati, nadhani hili hasa huenda likaokoa maisha ya wengi kwa kuwawezesha wagonjwa wasihitaji kifaa cha kuwasaidia kupumua, na wakati huo huo kuruhusu kifaa hicho kutumiwa na wagonjwa mahututi.
Kila sekunde ni muhimu katika mashindano ya magari. Hapa Mercedes Formula 1 ilishirikiana na madaktari na wahandisi wa afya kuhusu kifaa cha matibabu kinachoweza kutengenezwa kwa wingi. Nchini Italia, karibu nusu ya wagonjwa wa COVID-19 ambao walipewa CPAP wameweza kuepuka kutunzwa kama wagonjwa mahututi. Kinyume na ilivyo katika vifaa vya kusaidia kupumua vya ventilator, hawana haja ya kutulizwa kwa kutumia dawa. Alex Mureithi, BBC.
Namna kabla ya kuondoka, nitakuonyesha picha hizi kutoka nchini Misri ambazo zimeonyesha kuwapa moyo na kuunga mkono juhudi za wauguzi, madaktari na sekta nzima ya afya duniani katika kupambana na korona. Rangi hizi zimemulikwa kwenye mapiramidi haya ya eneo la Giza yakishukuru na kuonyesha mshikamano kama ilivyo katika maeneo mengi. Sekta ya utalii imeathirika sana na korona nchini Misri kama ilivyo katika maeneo mengi duniani. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu, tutakuwa hewani tena kesho panapo majaliwa. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.